Andalia kusikia katika siku ya leo. Nitaanza na kusoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya 53, Isaya sura ya 53 na mstari wa 5, ambalo ni neno la umisheni wetu tunalotembea nalo katika wakati huu na misheni hii. Isaya 53 mstari wa 5. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Nitakwenda kusoma neno la Mungu ambalo tutasimamia katika siku yetu ya leo kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu sura ya 14 na mstari ule wa 6. Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari ule wa 6. Neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Nitarudia tena. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Pigie Bwana Yesu makofi.
Yesu asifiwe. Bado sijasikia wamama mahali hapa kama wana vigelegele. Bado sijasikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Amen, amen. Unaweza ukaweka mkono wako kifuani afu ukafumba macho. Nina wimbo beti moja nataka tuimbe. Uyatafakari kwanza. Utafakari ujumbe, umtafakari Bwana kabla hujaweza kusikia ujumbe wa Bwana. Ninaomba uimbe beti ile ya kale nilitembea, beti moja tu. Beti moja tu. Kale nilitembea
Nikilemewa dhambi sikupata
dhambi hata msaada
kuniosha kabisa. Usifiwe,
usifiwe msalaba. Tafakari tu.
lisifiwe,
Sifiwe kaburi linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi.
linalo
Oh, usifiwe
usifiwe,
msalaba, lisifiwe.
lisifiwe
Tafakari Bwana, linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi. Oh, lisifiwe, oh, lisifiwe, fiwe kaburi linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi. Mara ya mwisho, lisifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalo zidi yote. Rabamane likaya base Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Shanwe. Nataka nione shangwe na vigelegele kwa Yesu aliye hai. Nataka nione watu ambao wako tayari kwa ajili ya kusikia neno la Bwana. Nataka nione wamama ambao wako na kiu ya kusikia neno la Bwana. Nataka nione vijana ambao wako na kiu ya kusikia neno la Bwana. Nataka nione shangwe zao. Nataka nione vigelegele vyao. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Haleluya. Basi kabla sijaanza, naomba watu ambao wako mbali niwakaribishe wamama wazuri na wadada wazuri. Mlioko mbali mnaweza mkasogea karibu ili tukaelewana vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka nisikie majeshi, majeshi.
Jeshi, majeshi, majeshi yakipiga, majeshi yakipiga, yakiua, yakiacha hapo hapo.
Yanaua, yanaacha, yanasonga mbele, yanapiga.
Haleluya! Unajua mtu wa Shanwe, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi ya 53 mstari wa 2, neno la Mungu linasema kwamba toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye. Neno la Mungu linaniambia kwamba akakuta wote wameoza, wote wamepotoka, yani wameacha njia ya Bwana, wamepungukiwa akili ya kutenda mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha kuna namna ambayo Mungu alikuwa anatamani kumuona binadamu katika hizo enzi na katika zamani hizo, kumuona kwamba binadamu anafanya yale mapenzi ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alipokuwa kule mbinguni akichunguza, akaona kwamba wote wameoza, wote wamepotoka. Na ndipo tunarudi pale ambapo malaika wa mbinguni wale, lile jeshi la malaika ambalo lilikuwa ni jeshi la uasi, liliwatamani watu wa duniani, liliwatamani wanawake wazuri wa duniani, likaja likazini nao. Walipotamaniwa, walipozini nao, ndipo likatokea watu viumbe vya ajabu, vikazaliwa viumbe ambavyo ni majini, vikazaliwa viumbe ambavyo ni mashetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo nchi yao ikawa ni kuzimu, na ndipo nchi yao ikakabidhiwa kama sehemu ya bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa viumbe hao walitupwa baharini, na ndio mababa wa uchawi, na ndio wenye PhD za uchawi, na ndio wenye degree za mambo yote ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini licha ya hivyo akaona kwamba siwezi kumwacha mwanangu, siwezi kumwacha mwanangu, siwezi kuiacha hii dunia ikapotea hivi hivi. Ndipo akaamua kumleta huyu Yesu. Na neno la Mungu linasema kwamba kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee Yesu Kristo, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Inamaanisha una namna ambayo Mungu alituonea huruma, alitupenda kwanza, alikupenda wewe akanipenda na mimi, ndipo akamtoa mwana wake ambaye aliona kwamba yafaa sana akafe kwa ajili yetu, akatoa uhai wake kwa ajili yangu mimi na wewe, akatoa uhai wake kwa ajili yangu mimi na wewe. Alichapwa mijeredi, akatemewa mate, akadhalilishwa kwa kila namna, ili kusudi wewe mtu wa Shanwe uweze kupata wokovu, ili kusudi mimi hapa niweze kupata wokovu. Hiyo pendo la Mungu lilikuwa ni kubwa sana kiasi cha kumwachia mwanae afe kwa ajili yake, kwa ajili yako wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukamshangilia Bwana pale ulipo. Haleluya.
Amen.
Kwa mara baada ya pale ndipo tukapata pumziko. Pale msalabani ndipo tukapata pumziko. Mara baada ya kupigwa kwa Yesu, tunasema kwamba kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Ndipo tunakuja kwenye neno letu ambalo linatoka kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6, anasema kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha hauwezi ukaenda kumuona Mungu, huwezi ukamuona Mungu pasipo kupitia njia ya Yesu Kristo. Yaani Yesu Kristo ni lango la kumuona Mungu, ni lango la kumuona Mungu. Inamaanisha wewe huwezi ukamuona Yesu, wewe uliyeko kule huwezi ukamuona Mungu pasipo kupitia lango la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha hapo kulikuwa kuna namna ambayo binadamu waliishi katika njia ambazo hazimpendezi Mwenyezi Mungu. Inamaanisha kwamba kulikuwa kuna njia ambazo zilikuwa si sahihi. Ndipo Yesu anakuja na neno, anasimama anasema kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Inamaanisha kuna njia ambazo zilikuwa ni za upotevuni, lakini Yesu ndiye njia ya kweli ambao kama utataka kwenda mbinguni utatakiwa upite lango la Yesu Kristo. Ama utataka kwenda mbinguni ya kupasa upite katika lango la Yesu Kristo. Wangapi tunaelewana? Kama unaelewa punga mkono namna hiyo na umshangilie Bwana. Haleluya. Babu zetu mbinguni hatuendi kwa sababu tumelisi mikoba ya mashangazi zetu. Mbinguni hatuendi kwa sababu tumelisi mambo yote ya giza. Mbinguni tunaenda kwa sababu tumelisi ile nguvu ya wokovu, ile thamani ya wokovu ambayo iko ndani yetu ndiyo itakayotupeleka upata ule uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mtu mwingine yoyote awaye yote asikudanganye kwamba mbinguni tutaenda labda mimi na dhehebu langu, labda mimi na dini yangu, Unaona kama kusali unasali, lakini kuroga unasema ni haki. Wewe kwako ni mwana maombi kabisa, unakuja tena kwenye mkesha, unaweza ukakuta mikesha ya maombi, unakuta kuna kachawi kako mule ndani na zaka kanatoa, na wachungaji, mchungaji anajua kabisa huyu mtu ni muumini mzuri, lakini kumbe ndani ya ile kundi umbe ni karogi kazuri sana, kanachezea kundi. Maombi ya kanisani hayaendi, mambo ya kanisani hayaendi, umbe ndani ya yule mtu anaona kwamba anawaridhisha binadamu, anairidhisha yani ile njia yake, anairidhisha binadamu ili kuwaona kwamba yani kuonyesha kwamba niko kwenye njia sahihi, ninamtumikia Mungu, lakini kumbe ndani yake huko ni kachawi kakubwa kanaliroga kundi. Maombi mnaomba kila siku hayapokelewi, lakini nataka nikutangazie kwamba yako majeshi ya Bwana mahali hapa, oh, ambaye anaachilia ushindi katika maisha yako, yamekuja kwa ajili ya ukombozi wa maisha yako. Hatuendi mbinguni kwa sababu ya urithi wa dhambi, hatuendi mbinguni kwa sababu ya urithi wa uchawi, hatuendi mbinguni kwa sababu ya kukabidhiwa matunguri, hatuendi mbinguni kwa sababu tumekabidhiwa uganga, lakini tunaenda mbinguni kwa sababu tumekabidhiwa nguvu ya wokovu ambayo inatufungulia lango la kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshangilie Bwana Yesu. Bado hujanielewa mtu wa Mungu. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Duniani hapa kuna malango mawili tu. Kuna njia mbili tu ambazo binadamu anatakiwa kuzipita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna njia ambayo ndio maana unasikia kuna njia pana na kuna njia nyembamba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Njia pana ni ile ambayo ni rahisi sana. Shetani ameweka mtego duniani ambao unawatega watu wengi. Shetani ameweka mtego duniani ambao unawatega watu wengi. Ndio maana ikafanyika kuwa kama njia pana. Oh, bado hujanielewa. Nataka nikwambie inakadiriwa kuna idadi kubwa sana ya watu ambao wanaenda jehanamu ni wengi sana kwa siku moja kuliko watu ambao wanaenda mbinguni ndani ya siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ile njia ya kwenda mbinguni ni njia ambayo imesukwasukwa, ni njia ambayo ni nyembamba, ni njia ambayo yani imebebwa na mabonde mengi, imesukwasukwa na mabonde mengi, lakini hiyo njia ndio njia ya kwenda uzimani. Oh, mimi leo nataka nikuambie kwamba nataka nikuchagulie njia ya kwenda uzimani ambayo ni hiyo njia yenye mabonde. Oh, hata kama tunakula hatushibi, hata kama ndoa zetu zina matatizo, lakini yupo ambaye atalipa deni. Hata kama kuna nini kimetokea, hata kama watoto hawaendi shule, mambo yamegoma, magonjwa yanakuandama, lakini nataka nikwambie njia ya kwenda uzimani ni njia iliyo nyembamba, ni njia ambayo imebubikwa na mimba, na hiyo kisha ukishaweza kuiweza na majaribu yote ukiyaweza ya dunia hii, ndipo utakapofika taji ya uzima wa milele. Haleluya, mshangilie Bwana.
Amen.
Ndio, hatuwezi kulipa, yani hatuwezi kurithi uzima wa milele tukiwa ndani yetu tuna mawaa. Hatuwezi kurithi uzima wa milele ndani yetu tukiwa tumemiliki dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nataka nikwambie kitu kimoja, mtu wa Shanwe,
Ndio.
kwamba Mungu amekuandalia, Mungu anakupenda sana, na Mungu ameandaa, ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inamaanisha wewe hutakiwi kumwacha Mungu kwa namna yoyote ile. Usiseme kwamba shida ni nyingi ndio maana siendi kanisani. Usiseme kwamba shida ni nyingi ndio maana mimi huyu Yesu wenu simtaki. Usiseme kwamba nina magonjwa hivyo siwezi kwenda hata kanisani. Usiseme kwamba sina sadaka ndio maana siwezi hata kumfuata huyo Yesu. Huyo Yesu wenu mbona hatumuelewi? Lakini mimi nataka nikwambie Yesu ndio fasheni, Yesu ndio fasheni ya uzima wa milele. Yesu ndio nguvu, Yesu ndio uzima na kweli. Anasema mtu akinitumikia yeye atamheshimu. Inamaanisha kwamba una thamani ya wokovu ambayo anaitaka kwako, una thamani ya wokovu ambayo atakupatia mara baada ya kukabidhi moyo wako ndani ya na maisha yako ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako unaelewa.
Unaelewa?
Mwambie jirani yako unaelewa.
Unaelewa?
Mwambie jirani yako tabasamu.
Tabasamu.
Mwambie tabasamu.
Tabasamu.
Mwambie tabasamu wewe.
Tabasamu wewe.
Acha kununa.
Acha kununa.
Hata kama umekula dagaa, acha kununa wewe.
Hata kama umekula dagaa. Acha kununa wewe.
Alafu mwambie, kisha mwambie Yesu anakupenda.
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hawakukuelewa. Yamkini ni muda mrefu sasa. Kila unapokutana na wachungaji wako, unakutana na mzee wa kanisa, anakwambia okoka sasa, mrudie Yesu, lakini unaona kama vile anakupotezea muda. Nataka nikwambie, mimi nina baba yangu ambaye mpaka sasa ana miaka 63.
Ndio.
Alipofikisha miaka 60 alikuwa hajawahi kuona hata mlango wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alipofikisha mpaka anafikisha miaka 60 hajawahi kuingia katika mlango wa kanisa lolote lile. Lakini nilipopokea nguvu ya Mungu, nakumbuka nilikuwa shule, nilipotoka nilipoenda likizo, niliweka nguvu ya Mungu iliingia ndani yangu na kumfanya baba yangu kurejea tena. Na baba yangu alipenda sana kusali, mpaka sasa anasali kwa sababu Yesu ameingia kwenye maisha yake. Alipenda kusali kuliko hata familia yangu, alipenda kusali kuliko mtu mwingine yeyote, hata akitumiwa pesa kiasi gani. Yaani kuna kipindi tulikuwa hatuna pesa ya kula, yaani ilikuwepo shilingi 50,000 akachukua kaenda kutoa kwa ajili ya ujenzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakamuona kwamba mama kaanza kumshangaa, akasema hii tena baba umekuaje?
Amen.
Yaani hatuna hela ya kula, afu unatoa shilingi 50,000 yote kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaweza akakuona chizi, usionekane kwamba ni chizi ndugu yangu.
Amen.
Nataka nikwambie kwamba wokovu ndio habari ya mjini. Wokovu ndio nguvu ambayo itakusababisha uwe na uwezo wa kuingia katika lango la uzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa usijikatie tamaa, hata kama una miaka mingapi, unatakiwa ujue kwamba nguvu ya Mungu inakuita, njia ya Yesu Kristo inakuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ya uzima lazima uingie.
Amen.
Usipoingia katika njia ya uzima, ujue kwamba jehanamu inakusubiri. Unatakiwa kuingia katika njia ya uzima, katika lango la uzima, ili kusudi Yesu akikukubali uonekane wa maana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naona bado hujanielewa. Nataka nikwambie kwamba yani usipoenda mbinguni ni hasara yako wewe mwenyewe.
Kabisa.
Usipokubali kuifuata njia ya uzima ni hasara yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kabisa. Amen.
Kama nani anaupata wimbo wa Malebo? Wimbo wa Malebo nani anaujua? Mimi siimbi nalia na mlilia Malebo, amekataa kuokoka na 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 na. Malebo alikuwa amekataa kuokoka, lakini alipoimbiwa, aliimbiwa kaseti mbili, nyimbo mbili, ndipo akakubali kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inamaanisha kwamba inatakiwa umkubali Mungu kwa hizi nyakati, kwa sababu hakuna nyakati zingine, hakuna nyakati zingine ambazo unaweza ukapata namna ya kumkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako kama hizi nyakati, kwa sababu mimi na wewe hatujui ni lini tutaondoka hapa duniani, kwa sababu mimi na wewe hatuwezi jua ni saa ngapi tutaondoka hapa duniani.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio.
Sasa ukifikiria maisha yako, ufikirie ile namna ambayo unafanya, ufikirie yale matendo ambayo unayafanya, afu ujifikirie na nafsi yako, je, sasa kama Yesu ndio anashuka sasa, je, nitaingia katika raha yake?
Kabisa. Ndio. Ndio.
Je, Yesu akija mahali hapa sasa hivi akashuka, je, utaingia katika raha yake? Je, utaingia mbinguni? Je, peponi utapakanyaga au utapasikia? Au ndio utakuwa unasema mimi labda utakuwa unasema, wengine watakwambia labda wa matendo ambayo unafanya, utasema hiyo mbingu labda ya mabox. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu atakwambia labda wewe kwa matendo yako ambayo unataka unayafanya, mbingu utasikia labda, yani labda hiyo mbingu ni ya kwako, labda mbingu hiyo ni ya mabox.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kwamba Yesu anakupenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, mtu wa shano. Punga mkono namna hii kama unanielewa.
Amen.
Punga mkono namna hii kama unanielewa. Amen, ubarikiwe sana. Kuna mtu mmoja katika Biblia, ukisoma katika kitabu cha Luka 7 mstari wa 30, mstari wa 36 na kuendelea, unaona mfarisayo mmoja alimwalika Yesu chakulani nyumbani kwake.
Ndio. Ndio.
Alipomwalika Yesu chakulani nyumbani kwake, alipomwalika, kuna mwanamke mmoja ambaye aligundua kumbe Yesu ameingia ndani ya yule mfarisayo.
Ndio. Ndio.
Alipoingia, alikuwa ameketi chakulani, akasimama nyuma ya Yesu kidogo miguuni pake, kisha akaanza kudondosha machozi, akadondosha machozi akilia, na alikuwa na nywele ndefu.
Ndio.
Alipokuwa na nywele ndefu, alitumia nywele zake kumfuta Yesu miguu yake, akamfuta Yesu miguu yake huko akilia. Lakini alikuwepo mtu mmoja ambaye huyo Farisayo ni Simeoni, alikuwa ameketi pembeni, akasema, akaanza kujiuliza maswali moyoni mwake, akajiuliza, je, laiti kama mtu huyu angekuwa, laiti kama mtu huyu angejua huyu anayemlilia ni nani, au mtu huyu anayemlilia ni nani, au mtu huyu aliyeko nyuma yake ni nani, na je ni nani na ni Mwenye dhambi, basi angemwambia hata atoke pale, lakini akamwambiaje?
Ndio.
Sikia sasa Yesu alichomwambia. Yesu akamwambia Simeoni, akamwambia kulikuwa kuna watu wawili ambao walikuwa wanadaiwa.
Ndio.
Mmoja alikuwa anadaiwa dinari 50, lakini pia mwingine alikuwa anadaiwa dinari 500. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Mwingine alikuwa anadaiwa dinari 50, mwingine alikuwa anadaiwa dinari 500.
Amen.
Lakini walipokuwa wakidaiwa, anaona kwamba yule mdeni wa yule alikuwa anawadai, akaona kwamba wameshindwa kurudisha lile deni, wote akawasamehe. Sasa mimi nataka nikwambie, labda wewe unadaiwa 500,000, mwingine anadaiwa 1,000,000.
Ndio.
Sasa afu mkashindwa wote mnadaiwa na mtu huyu mmoja.
Moja.
Alafu sasa mara baada ya pale mnaona kama ameshindwa kulipa, akaamua sasa awasamehe.
Ndio.
Ni nani ambaye atasema kwamba hey, nimesamehewa sana? Ni nani ambaye atasema kwamba amesamehewa sana? Je, ni wa 500,000 au 1,000,000?
1,000,000.
Nauliza tena, je, ni wa 500,000 au 1,000,000?
1,000,000.
Au mtu anadaiwa 2,000, mwingine anadaiwa 1,000,000. Je, afu wote wakasamehewa na mtu huyu mmoja. Je, ni nani ambaye atakuwa amesamehewa sana? Yaani ambaye atasema bora wamenipunguzia mzigo.
1,000,000.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama ni 1,000,000, inamaanisha kwamba katika ndani ya Yesu inamaanisha hamna kosa kubwa wala dogo.
Amen.
Wote ambao wamepata dhambi, wote ambao wametenda uovu, wote ambao wamefanya ya kuchukiza, wote ambao wamegeuka katika njia, yani wameona kama njia ambayo waliodumu nayo sio njia sahihi, sio njia ya kwenda uzimani. Nataka nikwambie kwamba Mungu anayo hazina ya toba nyingi sana. Mungu anayo hazina ya msamaha mwingi sana.
Amen.
Mungu anaweza kukusamehe na makosa yako yote, hata kama uliroga miaka 30 iliyopita, hata kama ulikabidhiwa uchawi toka tumboni mwa mama yako, hata kama ulipewa miungu ya kuabudu ukakabidhiwa kabisa ukasema usiache hii miungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie kwamba ndani ya Yesu ndimo kuna uzima. Ndani ya Yesu ukienda ukasema Baba, Baba, ninakuja kwako, ninaomba unirehemu, Mungu anakusamehe hata kama una madhambi mangapi. Ulitoa kafara kwa ajili ya watoto, ulitoa kafara ukaambiwa kwenye vilinge huko, toa familia yako, toa watoto wawili, toa watoto wangapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakusamehe kwa sababu umekiri kwa imani yako, maana neno la Mungu linasema kwamba wakinywa mtu amini hata kupata wokovu, wakinywa mtu ukiri hata kupata wokovu, na kwa moyo amini hata kupata haki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie kwamba, na wangapi wananielewa kwanza? Wangapi wananielewa?
Amen.
Mtu wa Shanwe, nataka nikwambie kitu kimoja.
Amen. Ndio.
Amini kwamba sadaka iliyotolewa na Yesu, ile damu iliyotolewa na Yesu iliyomwagika msalabani, ndio damu ambayo itakufanya uende uzimani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio sadaka pekee katika ulimwengu huo, wala hapana sadaka nyingine. Sadaka tulio nayo, sadaka kubwa ni ya mwanaume Yesu, ambayo ni damu yake. Bwana Yesu asifiwe sana, ambayo ndio tunaitangaza mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hata ukikwambia kwamba yani kuna watu wanang'ang'ana kila siku na sadaka ambazo haziwapi faida katika maisha yao, na mwisho wa siku ni njia ya upotevuni.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yaani unakuta kachawi kameng'ang'ana, kamezaa watoto wake, yani kamezaa watoto wake, kana watoto sadaka kwenye vilinge kule, wanatolewa tu sadaka.
Amen.
Mtoto wa kwanza amezaliwa anawatoa sadaka, wanafanyika msukule. Watoto wa pili tena anazaliwa anamtoa sadaka ili kusudi apande vyeo kule katika ulimwengu wa giza. Nataka nikwambie, uko kwenye kupanda vyeo katika ulimwengu wa giza hakutakusaidia, lakini sisi tulioko ndani ya Yesu tukimshikilia huyu Yesu ndipo tunapata pumziko.
Ndio. Ndio. Amen.
Unapanda vyeo, tunapendeza ndani ya Yesu, unakuwa na amani ndani ya Yesu, utakuwa na amani ndani ya Yesu.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie, ukiamini njia ya uzima utapata baraka katikati ya watoto wako.
Amen. Ndio.
Watoto wako watasoma vizuri, watabarikiwa sana.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndoa yako itakuwa na amani kwa sababu Yesu yuko ndani ya maisha yako, kwa sababu umeikabidhi njia ya Bwana, umekabidhi maisha yako katika njia ya Bwana, katika njia ambayo imenyoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na shetani atakapokuja kujaribu, nataka nikwambie mtu wa Mungu, hakuna chochote ambacho kitaweza kukutenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tulioko ndani ya Yesu
Amen. Ndio.
tumepewa neema. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba hata tunapopatwa na matatizo hakuna litakalotugarikisha.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio.
Kwamba iko njia ionekanayo kuwa ni sawa machoni pa mtu, lakini Bwana huipima mioyo ya watu.
Ndio.
Iko njia ionekanayo kuwa ni sawa machoni pa mtu, lakini Bwana, lakini mwisho wake Ni mauti.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu anaweza akadhani kwamba nikiloga ninaweza nikaenda nikafanikiwa kwenye maisha yangu.
Ndio. Mhm.
Nataka nikwambie kwamba mchawi hajawahi kufanikiwa hata siku moja.
Kabisa.
Kama wangekuwa wanafanikiwa basi wangeloga, hata wangeenda kuiba benki.
Eh.
Kwa nini benki hawaendi?
Kabisa.
Na kwa nini hawana pesa?
Hawezi. Hawezi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama ni waganga wangekuwa wanataka kufanikiwa, kwa nini wenyewe?
Eh.
Kwa nini wenyewe hawana majumba mazuri? Kwa nini wewe wapelekee mifugo? Kwa nini wakwambie kwamba tunataka ng'ombe aliyenona? Kwa nini uende kwenye maagano ambayo wanasema kwamba ndio yatakufanya uwe na afya njema?
Haya. Eh. Ndio.
Nataka nikwambie afya inapatikana kwa Bwana, uzima unapatikana kwa Bwana, afya inapatikana kwa Bwana, uzima unapatikana kwa Bwana, pumziko linapatikana kwa Bwana, kwa sababu wanasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Eh. Amen. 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 Amen.
Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha kwamba unatakiwa kumwamini Yesu, uiamini njia ya msalaba, ndiyo njia ambayo itazalisha uzima ndani ya maisha yako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nataka nikwambie kitu, mtu wa Shanwe,
Ndio.
kwamba hiyo njia ambayo unaiona kwamba ni sawa, unaona kabisa wewe ni kijana, unaona kwamba kuwa na wanawake wengi ni sawa, kuwa na vibinti vingi kuvitongoza tongoza kwa chochoroni unaona ni sawa, unaona kabisa wewe ni mwanakwaya na bado ndani yako kuna roho ya uzinzi umeiweka ndani yako, unaona kwamba ni sawa ili tu watu waendelee kukuona kwamba unamtumikia Mungu.
Eh. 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 Ndio. Eh. Aha. Eh.
Nataka nikwambie hapa kuna usalama.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe ni mtumishi wa Mungu, ni mzee wa kanisa, uko na mambo yako huko pembeni ambayo washarika wengine hawajui, waumini wengine hawajui, unayafanya sirini.
Ndio. Eh. Ndio. Eh.
Nataka nikwambie kwamba Mungu anasema kwamba hiyo ni dhambi, na wala Mungu hawezi kukuvumilia, wala Mungu hawezi kukuvumilia, kwa sababu nuru na giza haviwezi kuchangamana siku zote.
Eh. Ndio. Ndio. Eh. Ndio. Zote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Naelewa mtu wa Mungu kwamba kuna namna ambayo wewe kwenye maisha yako huyapendi, kuna maisha mengine huyapendi.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Sio kwamba yani wewe umekusudia jinsi wewe hivyo ulivyo, sio kwamba yani umekusudia jinsi wewe hivyo ulivyo, sio kwamba umekusudia kukaa kwa namna ambavyo ulivyo.
Eh. Ndio. Eh.
Yamkini tu ambavyo ulivyozaliwa, kuna wazazi wako walikufosi, walikulazimisha kwenda kwa waganga, wakakupitisha katika njia ambazo sio sahihi.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakakufungia mabangili, wakakufungia maelisi yakakushika, na mpaka sasa hivi unateseka, maisha yako haieleweki.
Ndio. Eh.
Yamekuwa ni maisha ambayo kila siku unapoenda makanisani wewe ni wa kudondoka, yani wakuombewa kila siku ni wewe tu, kila siku ni kichwa kusukuma hivi.
Haya.
Sasa basi na ifike mwisho, itoshe ukimkabidhi Yesu maisha yako.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zima ifike mwisho basi, mwambie jirani yako ifike mwisho basi.
Eh.
Kila siku kuombewa ombewa, kusukumwa chini, ifike mwisho basi.
Ifike mwisho basi.
Mwambie ifike mwisho basi kusukumwa na shetani, ifike mwisho basi kusukumwa kila siku.
Ifike mwisho basi. Ifike mwisho basi kusukumwa na shetani. Ifike mwisho basi kusukumwa kila siku.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Najua kuna namna ambayo ulikuwa upendi, na kuna wazazi wengine wako mahali hapa, yani wanakuwa wanawapeleka watoto wao wa waganga, yani wako wadogo wadogo wadogo, wanawanyoa nywele, wanawanyoa nywele, wanachukua nyayo zao wanazikabidhi huko kwa mababu na mababu.
Eh. Ndio. Ndio. Eh.
Baadaye watoto wanakataa, baadaye watoto wanakuja wanapata shida hata kwenye kusoma hawasomi.
Haya.
Inafikia mtoto anafikia darasa la pili anakataa shule. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafikia mtoto anafika darasa la saba anakataa shule.
Amen.
Una mtoto inafikia kwa kiwango fulani tu, umri fulani, labda miaka 12, anaanza kumdharau mama yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kusema eti mtoto asikii, mtoto anielewi, sijui mtoto jina sijui la kwao limekataa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe ulipokuwa umemzaa, ukumbuka nani alimnyoa nywele, kumbuka nani alichukua nyayo zake, kumbuka alifanyiwa matambiko gani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio tatizo kubwa ambalo limewakumba watu wa Shanwe.
Amen.
Watoto wengi sana walioko mahali hapa hawasomi.
Eh. Eh.
Ukiwauliza wanasema sijui wazazi hawaeleweki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikwambie kwamba iko namna ambayo Mungu ataleta tumaini jipya ambayo nuru itawaangazia tena.
Ndio. Ndio. Eh.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo nuru ambayo itafanya ukombozi ndani ya ndoa yako.
Amen. Ndio.
Una maagano ambayo yamesemwa katika ndoa yako, una maneno ambayo mabaya yaliyosemwa katika familia yako ambayo yamefanya mmeishi kwa kufarakana.
Eh. Eh. Eh.
Nataka nikwambie kwamba Mungu atarejesha kila kilichopotea kama ukimkabidhi Bwana maisha yako leo, ama ukimkabidhi Yesu maisha yako leo.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukasimama mahali popote pale ulipo. Simama mtu wa Mungu. Simama. Simama mtu wa Mungu. Inua mikono yako pale ulipo. Inua mikono yako pale ulipo.
Umeteseka sana, Mungu anakuhitaji. Umeteseka sana, Mungu anakuhitaji. Yamkini kuna dhambi nyingi sana zimekutesa katikati ya maisha yako. Nataka nikwambie kwamba Yesu ndiyo njia ya uzima na kweli, njia ya kweli na uzima. Huwezi, mtu wa Shanwe, huwezi ukamwona Mungu pasipo kumwona Yesu. Yesu ndiyo lango. Kabla hili lango halijafungwa, kabla lango la mbinguni halijafungwa, unatakiwa kumkabidhi Yesu maisha yako. Unatakiwa kumkabidhi Yesu maisha yako. Neno la Mungu linasema kwamba kwa kinywa mtu ukiri atakupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa moyo wa mtu amini atakupata haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nikushauri na kuambia kwamba, nataka nikwambie kwamba apendaye baba kuliko au mama kuliko huyu Yesu, huyu hawezi kumstahili Mungu. Nachotamani nikwambie ni kwamba yani ambaye anapenda sana hiyo miungu ambayo anaiabudu, kama unapenda wachawi umewashikilia, unampenda hayo madhabahu ambayo umeshikilia katika familia yako, nataka nikwambie kwamba hauwezi kustahili mbele za Mungu. Leo ni siku ya kutengeneza, na saa ya wokovu ni sasa, na saa ya kuyaacha yote ni sasa, na saa ya kuyaacha yote ni sasa. Unatakiwa kumkabidhi Mungu maisha yako. Una dhambi ambazo zimekutesa, sasa unatakiwa kumwambia kwamba Mungu, yatosha. Natamani kuona mtu ambaye anamtamani huyu Yesu. Wangapi wanamtamani Yesu? Wanataka waanze maisha mapya na Yesu. Wangapi wanataka kuanza maisha mapya na Yesu? Nyosha mikono yako namna hii. Na kama upo, unaweza ukasonga mbele sasa. Songa mbele, usimuonee haya. Usimuonee haya, usione haya mbele ya Yesu. Usione haya mbele ya Yesu. Ukimwonea haya Yesu, neno lake linasema kwamba ukiona haya mbele za Yesu, ukiona haya mbele za Mungu, ukiona haya mbele za Yesu, Yesu hatosita kukuonea haya mbele ya baba yake. Pita mbele, songa mbele, mtu wa Mungu. Kama unahisi unamtamani Mungu, unamtamani Mungu ndani ya moyo wako, unatamani Mungu aweze kutengeneza nawe. Yuko dada mmoja ambaye anatamani kumrudia tena Mungu wake. Una namna alirudi nyuma, una namna ambayo hakuweza kwenda au hakuweza kusonga mbele. Ni matatizo yalitokea tu njiani yakaweza kumsababisha akarudi nyuma. Una namna ambayo ulikuwa vizuri na Mungu ndani yako, una namna ambayo ulikuwa unamwamini Mungu sana, lakini ikafikia hatua ukaona kwamba umerudi nyuma. Nataka nikwambie kwamba Mungu yuko mahali hapa. Asante kwa sababu unaona watu wanakuja.